Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Zuchu naweza nikasema ni moja kati ya wanawake ambao kwa sasa hivi inavyoonekana ni wanahitaji sana mtoto. Wanahitaji sana mtoto. Ilikuwa ni Rwanda ile alipokuwa ameenda kupiga show yake ya ile African sijui nini nini, ambapo Zuchu kipindi anaondoka kutoka Rwanda sasa kwenye hilo tamasha akawa amekutana na kibinti fulani hivi kikamkimbilia na kumkumbatia na kumwambia I love you Zuchu, I love you, I love you so much. Na Zuchu bwana akawa amesema hiki kitoto jamani kimenikimbilia mpaka mpaka tumbo la uzazi limenistuka. Unaona bwana, anasema kwamba na mimi bwana kama vipi nipate mtoto haraka na mapema iwezekanavyo. So ni mtu ambaye anapenda watoto, lakini ndio hivyo Simba na Masimba anasema si hivi yeye atake kuzalisha mtu pasipo makubaliano, kwa sababu ameshaona yeye anatoa mbegu nzuri sana. Kwa hiyo kuzaa na yeye anasema kwamba sizalishi mwanamke bure tena kwa sasa hivi. Maana yake Tanasha na Zari walizaa na Simba bure. Sasa Diamond Platnumz anasema naingia kwenye biashara. Naingia kwenye biashara. Watoto wamenitosha wa bure. Kwa hiyo maana yake Zuchu anatakiwa aingie kwenye biashara na Diamond Platnumz ili aweze kupata mtoto, la sivyo basi ataendelea kuuchuna. Diamond Platnumz hatampa mtoto. Naona bwana. Kwa hiyo kuna picha moja hapa ambayo kaweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa na huyu dogo na Zuchu hapa akiwa na furaha kabisa. So muona jinsi gani ambavyo anapenda watoto, akaweka kiemoji cha love. Yakaja akasema mwambie mtoto wa Mama Dangote, mwambie mtoto wa Mama Dangote na wewe akupe mtoto wako bwana. Yakaja akasema pia kwamba ila huyu dada jamani ni mbaya sijawahi kuona. Anasema ni hapo kapaka makeup inayoendana na rangi yake, lakini wapi? Jamani, maana kweli hapa alipo Zuchu bado anaonekana ni mbaya. Eti kapaka makeup inayoendana na rangi yake, lakini wapi? Huyu akaja akasema kwamba inakusaidia nini kumsema ikiwa humzidi kitu? Tukiachana na kumzidi usikute hata kumjua humjui, maskini ya Mungu. Natania tu lakini. Unaona bwana. So hapa anasema inakusaidia nini? Inakusaidia nini kumsema kuwa ni mbaya hali ya kuwa wewe humzidi kitu? Unaweza kukuta pia sio tu kumzidi, hata kumjua humjui, maskini ya Mungu. Akaja akasema pia kwamba unafanya nini kwenye peji ya dada mbaya? Kwa nini usiende kwenye peji za wadada wazuri? Watu bwana, watu wanamtetea sana Zuchu. Watu wanamtetea sana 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 Zuchu. Kwamba bwana ni mzuri na nini na vitu kama hivyo. Yeye akaja akasema pia kwamba anasema kwamba akapendeza bwana, acheni roho mbaya. Kwa sababu kwamba hiyo umebarikiwa kuwa kwamba huyo kwamba hiyo au huyo umebarikiwa kuwa na watu wazuri katika jamii yako, lakini sijui unafuata nini kwenye peji ya mtu mbaya. Okay, so hapa anasema kwamba wewe umebarikiwa kuwa na watu wazuri kwenye jamii yako. Sasa vipi afuata nini kwenye peji ya mtu mbaya kama Zuchu? Yakaja akasema pia kwamba wewe ni shoga kama mashoga wengine. Yakaja akasema tafuta hela kaka. Yakaja akasema shame on you the audacity. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba unatoa siri ya mmeo. Okay, sijui maana gani. Yakaja akasema hebu acha upuuzi wewe. Yakaja akasema kama ni mbaya kwako, kwa wengine ni mzuri. Yakaja akasema kwamba haya wewe mwenye sura unapata nini? Wewe mwenye sura nzuri unapata nini kwenye sura ya ajabu? Hakuna ulichomzidi zaidi ya hasira. Okay, hapa watu wanamtetea Zuchu. Yakaja akasema kwamba she is black, beautiful, energetic, naturally talented. Na sio lazima awe mweupe ajichubue ndo awe kwamba na awe na makalio makubwa kama container.
Anasema kwamba na maziwa kama mitungi, anasema ndipo awe mzuri. No, anasema kwamba she is different. Anasema kwamba and that is perfectly fine. Ana bwana. So hapa anasema Zuchu she is black, beautiful, energetic, natural, talented, lakini pia sio lazima awe mweupe ajichubue, awe na makalio makubwa kama container au awe na maziwa kama mitungi ndo aonekane mzuri. No, she is different and that is perfectly fine. Okay. So yeah, huyu akaja akasema wewe na kuona wewe. Huyu akaja akasema kwamba wamuache, anasema kwamba wamuache wamseme kwa mwingine, kwa mengine, lakini sio rangi yake. Lakini sio rangi yake na umbo. Anasema sijui nywele, hapana, kwa kweli she is different. Anasema kwamba and beautiful the way she is. So hapa anasema kwamba wamseme kwa mengine lakini sio rangi alionayo, wamseme kwa mwingine lakini sio nywele alizonazo, shape alionayo, yuko tofauti na huo ndo uzuri wake. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe very simple beautiful, kibode fulani hivi flex. Sema kwamba mtoto kanyoka mpaka anapata wivu, mashallah, watu wachie binti yetu. Yakaja akasema kwamba the fact that huwa hata hajipodoi makes her stand out and so unique. So kwamba yani she is so natural, beautiful, I love you Zuchu. So hawa ni mashabiki ambao mkuja na huyo akaja, umependeza sana dada na hiyo bridge, umefanana na kombe la dunia. Yakaja akasema wewe angali mpuzi sana. Kwa sababu kwamba ila kuwa msanii bwana ni raha. Alafu mtu akicomment ushenzi anatukanwa na watu ambao post sio hata yao. Yeah, of course mashabiki wale wana stand for Zuchu.